Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2024, Jumanne katika oktava ya Pasaka. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 36 hadi 41, na somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 2 aya ya 11 hadi ya 18. Karibuni sasa tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake, analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, "Mama, unalilia nini?" Akawaambia, "Kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka." Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, "Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani?" Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, "Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa." Yesu akamwambia, "Mariamu." Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, "Raboni," yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, "Usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Neno la Bwana. Karibuni kwa tafakari. Wapendwa ndugu zangu, leo tunaalikwa kukutana na Kristo mfufuka ambaye ni chanzo cha furaha na amani yetu. Ndugu zangu katika Kristo, tunapoendelea na sherehe ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, pengine tunajiuliza, hivi ni kweli Kristo amefufuka? Siku ya leo Maria Magdalena anatuondolea wasiwasi na kutupa jawabu kamili linalosuuza nyoyo zetu kwamba ni kweli Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka, yu hai. Ndiyo maana anasema katika aya ya 18, nimemwona Bwana. Tukumbuke kuwa kifo cha Kristo kilileta sintofahamu kubwa katika jamii ya mitume, kwani jamii yote iliyomfuata Kristo iligubikwa na hofu na fedheha kubwa mno na hata kukata tamaa, kwa sababu yule waliyemtegemea kuwa mkombozi ameuawa tena kwa kifo cha aibu. Na hata mitume waliishi kwa hofu isiyo kifani, huku wakijifungia ndani kwa kuogopa kushambuliwa na Wayahudi. Wanapopata habari za ufufuko hawasadiki mara, isipokuwa wanahitaji kujihakikishia ukweli huo wa ufufuko wa Kristo ili kuepuka uzushi uliokithiri katika jamii hiyo wanayoishi, kwani suala la ukweli linaonekana kuwa kitendawili katika mazingira hayo ya Kiyahudi. Ndiyo maana wafuasi wa Kristo hawaamini kinagaubaga taarifa za ufufuko, isipokuwa wanahitaji kuthibitisha wenyewe. Kwa sababu hiyo, mama huyu Maria Magdalena anakuwa chombo cha taarifa rasmi inayokubaliwa na wafuasi wote wa Kristo, kwani anaenda na ujumbe wa kuhakikishia kuwa nimemwona Bwana. Tumesikia katika Injili ya leo, Maria Magdalena anautafuta ukweli ili awe na furaha ya kweli, huku akiwa amejaa huzuni, majonzi na mahangaiko mengi, na huku akijiuliza ni wapi alipo Bwana wake. Mahangaiko hayo yanampelekea kuwahoji wale anaokutana nao bustanini Bila kujali wana hadhi gani. Malaika hao wanaowahoji wanamwonea huruma kutokana na mahangaiko yake. Ndiyo maana wanamuuliza, "Mama, unalilia nini?" Mara baada ya kuwajibu kuwa anamtafuta Bwana ambaye hamoni sasa, Yesu mwenyewe anajitokeza nyuma yake na kumuuliza swali lile lile aliloulizwa na malaika, "Mama, unalilia nini?" Yeye anafikiri kuwa ni mtunza bustani na hivyo anashindwa kutambua ukweli, kwani amefumbwa na machozi mengi na simanzi isiyoelezeka. Yesu anaamua kumuita kwa jina, Mariamu. Ndipo Maria Magdalena anatambua kuwa ni Bwana, yaani mwalimu wake, na hivi moyo wake unafarijika na inakuwa kikomo cha huzuni na kuwa mwanzo wa furaha yake. Wapendwa ndugu zangu, kuna wakati mwingine tunashindwa kutambua ukweli kwa akili zetu, na hivi tunahitaji watu wengine watusaidie kuona ukweli. Tusiposaidiwa mambo hutuendea kombo na hatuwezi kuona ukweli, na hivi tunabaki gizani. Maria Magdalena anautambua ukweli kwa usaidizi wa malaika na Kristo mwenyewe, naye anatumwa kuwa shuhuda wa ufufuko kwa mitume. Ujumbe anaopeleka unawatia nuru kamili na kuwaondolea hofu, kilio na kukata tamaa. Pia ujumbe huo unakuwa chachu ya furaha tele kwa ndugu hao waliopoteza matumaini. Wapendwa ndugu zangu, Kristo mfufuka ndiye Pasaka yetu, kwani amekwisha kutolewa sadaka, na hivi yeye ndiye furaha yetu na ukweli wenyewe unaoshuhudiwa na Maria Magdalena. Maria Magdalena anafurahi kwa sababu amemwona Bwana yu hai, tena ameshinda mauti. Hebu tujiulize, je, sisi tuna furaha hiyo ya ufufuko? Je, ni wapi tunamwona Bwana katika maisha yetu ya kila siku? Na je, ni mara ngapi tunakutana na Kristo na kumtambua? Bila shaka kila mmoja wetu anapaswa kuwa na majibu kamili ya maswali haya ili kuonja kikamilifu furaha ya Kristo mfufuka na kuwashirikisha wengine furaha hiyo. Ni ukweli usiopingika kuwa Kristo tunakutana naye katika maisha yetu ya kila siku. Tunakutana na Kristo katika kusoma na kusikiliza neno la Mungu, katika adhimisho la misa takatifu, katika kupokea sakramenti mbalimbali, katika sala na kuwasaidia wahitaji. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 31 hadi ya 46. Sisi wenyewe tunashuhudia uwepo wa Kristo kati ya ndugu tunaokutana nao na katika matukio mbalimbali yanayotukia hapa na pale katika mazingira yetu, katika kazi zetu na familia zetu. Nuru ya Kristo inaonekana hasa tunapoishi kwa upendo na udugu kamili. Palipo na Kristo hakuna chuki, kijicho na ugomvi, bali upendo, furaha, msamaha na amani. Mambo hayo huashiria uwepo wa matunda ya Kristo mfufuka, iwe ni katika familia au mazingira ya kazi zetu za kila siku. Ninapoelekea kufikia tamati ya tafakari hii, nawaalika kutambua uwepo wa Kristo mfufuka katika mazingira yetu na kujiepusha na mambo yanayopingana na Ukristo wetu. Tukumbuke kuwa Ukristo wetu una hadhi kubwa na kamwe tusiudhalilishe. Mtakatifu Leo Mkuu Papa anatuasa katika maandishi yake akisema, ewe Mkristo, tambua cheo chako. Hivyo tuwe na bidii zaidi katika dini yetu kwa kutafakari neno la Mungu, kushiriki misa takatifu bila kuchoka, kusali daima, kupokea sakramenti ya kitubio mara kwa mara na kuwasaidia wahitaji tunaoishi nao katika mazingira yetu. Kwa kufanya hivyo, tunakutana na Kristo na tunamfanya Kristo atambulikane kwa wengine na kuwa sababu ya furaha na ukombozi wa watu wote. Wapendwa ndugu zangu, tuepuke mazoea ya kupuuzia ukweli na kuishi maisha ya kale bila kubadilika. Tujifunze kutoka kwa ndugu zetu wa Kristo wa kwanza katika somo la kwanza, ambao wanachoma mioyo yao na kuamua kutubu na kubatizwa baada ya kusikiliza hotuba ya Mtume Petro. Hao ndugu wanatukumbusha kuwa Kristo anatudai kufanya mabadiliko ya haraka mara tu tunapokutana naye, kama methali moja isemayo, ngoja ngoja yaumiza matumbo. Hivyo ndugu zangu, tusiwe na subira katika kuacha dhambi. Tuache mara moja mazoea ya kuishi katika dhambi na kumruhusu huyu Kristo mfufuka awe nuru na dira ya maisha yetu. Kristo mwenyewe anatuambia kwamba pasipo yeye sisi hatuwezi lolote. Rejea Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 5. Tuombe neema zake ili zituongoze daima katika kufanya mabadiliko ya kweli kila tunapokutana naye katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Sebastiani Shukuru kutoka Jimbo Katoliki la Kahama, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.